Alishamtaja direct Esma Platnumz kwamba ameshirikishwa kwenye wimbo wa Say Yes. Kwa nini haumtaji? Mna mpango wa kumuondoa ama mmefikia makubaliano kwamba asitajwe kwenye mazungumzo yenu katika mfumo wa kibiashara?
Sio kwamba tunataka kumuondoa ama tunafanyaje. Unajua kuna untold stories zinatokeaga sana kwenye sessions, studio sessions nyingi sana, ni vile tu watu hawasemi. Mimi nikikuuliza hapa nyimbo ya Mboga Saba utaniambia ni Mr Blue featuring Alikiba, lakini kuna sauti ya kike pale kwenye chorus, lakini wewe ono kwamba ni Mr Blue featuring Alikiba. Nikikwambia nyimbo ya Naogopa ya Marioo utaona ni Marioo featuring Harmonize, lakini pale kuna sauti ya kike kwenye bridge kabla ya chorus kwenye verse ya Konde Boy, lakini hujasikia huyu mtu ametaja. Inatokea kwenye nyimbo nyingi sana, mnakuwa studio labda mnahitaji Harmonize au kuna sauti ya kike mnataka ipite chini sound isikike vizuri. Mtu saa nyingine hamjapanga tu na msanii amekuja kwenye session zako, unamwambia naomba tupigie hii hapa. Ukiuliza wasanii wengi hiyo wanajua. Kwa hiyo hata hiyo kuto kumtaja sana ni kwa sababu mimi mwenyewe binafsi kuna nyimbo ambayo inaitwa Tuna Shine ya P-Funk, Rapture pamoja na Conboi. Mimi ndio nimefanya intro, lakini ukiangalia nyimbo utaona ni Bongo Record, Rapture pamoja na Conboi. Mi yani zile zinaitwa addition vocals, au pay credit kama umeshirikishwa
Esma alikuwepo kwenye ngoma.
kwenye
Yaani siku ya kurekodi hiyo kazi Esma alikuwepo, ndio maana sauti yake ikawa inatajwa kwamba imeshiriki.
Hiyo ngoma Esma akaingiza sauti kweli?
wakati nyimbo inatoka. Mimi niliandika vizuri sana namna jinsi ambavyo hii nyimbo ilipatikana. Niliandika vizuri kwamba ilikuwaje, kwamba ilichukua kama karibia miezi miwili kupatikana ule wimbo, na siku ambayo Konde Boy anarekodi, yani tulichagua beat kwamba tufanye kwenye beat, mimi nikachimba zangu nyumbani.
Wewe hukuwepo.
The next siku ya siku tunakutana asubuhi, Jima ananiambia bwana, jana nimewabonge moja la ngoma. Kwa hiyo mimi hata Esma kwa alivyohusika mimi
Kwa hiyo wakati ngoma inaandaliwa 7 wewe hukuparticipate kwa asilimia 100.
Harmonize ni genius kwenye uandishi. You know that. Hakuna kitu ambacho unaweza kumshauri. Sasa umshauri Messi jinsi ya kufunga, au sio?
Baada ya kusema yale mtandaoni ulimuuliza na akasemaje?
Esma kuonekana katika.
Naam?
Kwamba alisema Esma yupo kati ya zile. Hukujua mpaka Harmonize anakuja kutangaza mitandaoni au ulikuwa unajua?
Aliniambia kwamba bana hapa kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Esma kaweka maneno mawili matatu hapa.
Ah, okay.
Naam.
Jibu nilikuwa nataka hilo.
Yes. Yeah, yeye kama yeye mwenyewe amesema na huo ndio ukweli. Naam?
Alishia Esma tu. Kwa hiyo
Akumalizia Esma Platnumz, alisema Esma.
Kwa hiyo alishirikisha ni Esma ama ni Esma Platnumz?
Ni rafiki yake ambaye anaitwa Esma. Sasa sijui
unamjua
Rafiki yake na Harmonize.
kama ni Platnumz. Yeah, mimi studio kwa kweli sikuwepo. Ulikuwa usiku wa manane, usiku mkubwa. Naam.
Wewe nyumbani iliingizwa siku
Iko hivi.
Mimi nilikuwa nyumbani, yeye alikuwa anafanya session.
Sawa.
Yeah.
Utaratibu uko hivi, kwenye kusplit mapato lazima kila aliyehusika kwa jina lake la kuzaliwa huwa anatajwa pale ili aweze kupata kilicho haki yake. Kwenye hii split ya Say Yes, anayeonekana kuwa atapokea mapato kwa nafasi yake kwa anacho participate, jina lake ni nani?
au ni baraka tu.
Ama amewa favor kwamba guys.
Kaenjoy.
Mimi nilimshirikisha Harmonize. Nyimbo inasema DJ7 featuring Harmonize.
Okay, sasa swali aliuliza mwanzoni kwamba wewe uko tunakujua uko Konde Gang.
Yeah.
Yes, na hatujaona hata timu ya Konde Gang hapo kuja kukusupport na nini. Unajua zile mabouncer manini crew nzima ile mzee wangu.
Yeah. Yeah.
Kama mnavyofanyaga kwenye album za wasanii wengine, tunaiona. Tusiende huko sana. Wewe ni official DJ wa Harmonize.
Yeah.
Ila haufanyi kazi Konde Gang.
Mimi ni staff pale. Yaani mimi ni mfanyakazi wa Harmonize. Sijasainiwa. Kwa mfano Konde Gang kama Konde Gang ina watu wengi pale nyuma. Kuna wasanii afu kuna watu ambao wanafanya, kuna watu wa digital, kuna watu wa kupromote, kuna bouncer, kuna manager, kuna nini. Umeelewa? Wale watu, ile ni timu ya kutengeneza kufanya kazi za Harmonize. Sio kazi za Konde Gang, kazi za Harmonize. Hata Ibra anampiga picha wake, ana DJ wake, ana manager wake. Kwa hiyo hata Seven ana watu wake ambao wanafanya kazi za Seven. Yaani hatuwezi kuchanganya watu ambao wanafanya vitu vya Harmonize ndio waende kufanya vitu vya Seven. Mimi naweza nikawaomba msaada miwili mitatu huku nyuma, lakini hawezi. Hii ni face of Harmonize. Yaani ukimwona mnyama sehemu unajua kwamba Harmonize yuko hapo. Ukimwona Mchopo unajua kwamba mnyama yuko hapo. Konde yuko hapo. Lakini ukimwona Seven naye ana watu wake kama ambavyo unaona na business manager wangu ambaye anafanya kazi zangu.
Kwa hiyo kwa maana hiyo watu wako wanatoka nje ya Konde Gang.
Anaweza kawa ndani ya Konde Gang, anaweza kawa nje ya Konde Gang, as long as mimi na yeye tuna bond na tunaweza tukafanya kazi.
Unaweza ukatuambisha kulia kwako nani?
Kwa sababu hawezi ku. Yes, kama watu wote ni bosi wenu ni mmoja, utawezaje Kumwajibisha kwenye kazi zako ni ngumu sana pia. Kwa hiyo lazima mimi niwe watu wangu ambao naweza nikawa control na tukaenda kwenye speed ambayo mimi naona ni sawa.
Tambulisha basi. Baadaye.
Tambulisho kidogo Seven. Huyu ni meneja wako?
Huyu ni meneja yangu, huyu ni mwakilishi wa Regency Hotel hapa. Yes, yeah, kwa sababu hapa ndo tupo na Yes.
Mimi nina swali moja, Seven. Wakati ambao mmeshirikiana naye niliona alikuwa anamgusia mwanadada Poshi. Na ni mtu ambaye ukitazama mnahusishwa husishwa, japo yeye Poshi haoneshi direct kama ana uhusiano na wewe. Imekaaje? Ni mtu ambaye ndo Harmonize anajaribu kukutengenezea mazingira umpate, ama ni tayari umempata, ama uliwahi kupita, ama imekaaje?
Na kuongezea hapo, kuna siku ulivaa t-shirt ambayo ina picha ya Poshi.
Kimeumana.
Nice.
Kimeumana, kimeumana. Poshi mimi ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu, tumekuwa tukisapotiana. Kama mnadhani mliwahi kuona tumefanya event kubwa sana ya Chapati pia. Amekuwa ni mtu ambaye ni mshikaji wangu sana. So ni hivyo, unajua Bongo wakikuona una roll na mtoto mzuri wanajumlisha kwamba kwa namna yoyote ni mpenzi wako. Lakini mimi ni mshikaji wangu na tunapiga sana story, tunataniana. So hata Konde Boy kuhusisha ilikuwa ni katika hali ya utani, kwa maana ndio mtoto wa kike ambaye ananiona mimi na roll naye sana. Lakini hatuna mahusiano yoyote na ni mshikaji wangu kama ambavyo niliwahi kuwa na washikaji zangu huko wengine. Yeah.
Okay.
Ikija kuwa rasmi tutasema.
Sawa, kuna story behind. Kuna baadhi ya wasanii ambao pia wamekuletea changamoto, tumezisikia mtaani. Wamekuletea changamoto kwenye album yake, inasemekana kwamba umefuta mpaka pesa. Mmoja kati ya wasanii pia tumesikia, sijui kama ina uhakika, labda utathibitisha, Jay Melody, mmoja kati ya wasanii ambao inasemekana alikuwa kwenye album yako, kutokana na kutokea na umuhimu wake na nini pia na kauli umefuta verse zake. Hebu tuliweke clear hilo.
Na kwenye hiyo ngoma alikuwepo yeye na Harmonize. Yaani alikuwa anashirikiana yeye na Harmonize.
Kwa sababu nadhani haipo tena kwenye album, tukizungumzia inakuwa hakuna kitu inatuongeza, si ndio? Nadhani tungeiacha tu.
Lakini ilikuwepo kwenye mipango ya album, haikuwepo?
Lakini Yes, Jay Melody yes alikuwa kwenye ngoma ya Say Yes, it's true. Wao wana taratibu zao za kuachia kazi na sisi tuna taratibu zetu za kuachia kazi, so tumeamua tuiweke pembeni tuendelee na sisi kama sisi. Lakini ni kweli alikuwa amerekodi na the song
Shida ilikuwa ni shida.
Nadhani wana management yao mpya ambao wana mazungumzo nao, walikuwa wana utaratibu wao ambao wanajipangia, hawataki kutoa nyimbo sasa hivi, na sisi nyimbo yetu, mimi seme nyimbo yangu lazima itoke sasa hivi, nilikuwa nataka itoke hivyo, so ikabidi tu tutoe verse na tuendelee. Maamuzi yalikuwa ni ya kwangu mimi kwamba ya tuiweke pembeni tuendelee na project.
Ulimshirikisha
Yeah.
Mpaka anakuja kurekodi management nadhani si ilikuwa inajua.
Amna, unajua kurekodi nyimbo ni jambo jingine, kuitoa nyimbo ni kitu kingine tofauti. Kwa maana ya unaweza ukafanya nyimbo na msanii labda leo mko hapa, lakini kesho akasaini management nyingine pia. Unaweza ukasaini nyimbo na umefanya nyimbo na msanii lakini management ikawa labda amesaini management ambaye haimruhusu kutoa project ndani ya miezi 6. Ukifanya ya inatokea sana, labda ndani ya miezi 6 ama ana matatizo nayo, yani labda msanii alikuwa amesaini sehemu anataka kutoka, mnafanya nyimbo ile management ya mwanzo ambayo inamshikilia anamwambia hata kazi yake yote isitoke. Umeelewa? Mimi nimefanya nyimbo na Lui ambayo inaitwa Gimme, nyimbo imetoka. Lui alikuwa na matatizo na management yake, management yake wamenitumia email kwamba ni take down wimbo. Umeelewa? Hiyo inatokea sana. Ndio maana ni kama ambavyo ilitokea hata Lui kwa Mario, yani management haitaki nyimbo itoke, Lui msanii yuko tayari nyimbo itoke. Mwisho wa siku verses ilitolewa. Ndivyo inavyotokea. Inatokea mara nyingi sana.
Lakini mlishirikishana, labda ukamwambia bwana Jay Melody labda tunaitoa kwa sababu ya vitu fulani havijakamilika, au ulitoa tu alafu ulimjulisha? Huenda mtu mkatoka na yeye akakuta verse yake imetolewa, ikawa issue nyingine tena, ukaona kama dharau hivi.
Jay Melody ana mwakilishi wake. Wasanii hawaongei biashara, hawaongei muziki. Wanaoongea sana sana ni managers, si ndio? Na kwenye unajua kwenye mi obviously Jay Melody angekuwa tu tayari ngoma itoke, kwa sababu kwenye muziki kuna vitu na vitu inabidi uvijue. Kuna kwenye alikuwa tayari obviously, ndio maana amerekodi, ni yani amefanya verse nzuri tu.
Hakuwa tayari.
Jay Melody kufanya nyimbo na Harmonize it's opportunity, si ndio? We all know that it's opportunity, si ndio? Kwa hiyo obviously ni opportunity ambayo yeye mwenyewe asingependa kuipoteza. Yeah.
Okay, swala la promotion likoje labda kwa baadhi ya medias? Najua kuna some medias pia mna changamoto, labda kuna namna ambavyo pia umejipanga